Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Farida Othman. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza unajiunga nami, basi nakuomba tu gusa sehemu ambayo imeandikwa subscribe hapo chini. Baada ya neno subscribe utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu au mafundisho yetu. Na 0657 292650 ndio namba ambayo unaweza ukanipata mimi. Na nimekuwa nikifundisha vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la urembo, na leo nitakwenda kufanyia makeup ambayo ni full makeup. Full makeup hii unaweza ukaitumia katika engagement, katika harusi, katika sendoff. Yes, mi naomba niite multi-purpose makeup. Makeup ambayo unaweza ukaitumia sehemu yoyote ile. So, twende tukaanze moja kwa moja makeup yetu. Tutaanza na kuchora wanja. Nitatumia wanja wa lulu kama ambavyo unaona. Nitachora mstari ulionyooka upande wa chini wa nyusi zangu. Natumia wanja mweusi, baadaye nitatumia wanja wa brown. Nikiwa na maana kwamba nitachanganya wanja wa brown pamoja na wanja mweusi. Nitakachokifanya upande wa kushoto ndicho nitakachokifanya upande wa kulia. Wanja wangu ninaotumia ni Kiss Beauty, ni wanja wa gel, lakini kwa lugha ya mtaani tumezoea kama wanja wa lulu, ambapo nachanganya na wanja wa penseli. Nitajaza vizuri frame yangu kama ambavyo unaona. Kwa hiyo nitajaza vizuri kabisa. Kwa baada hapo tutakwenda kutumia concealer kunyoosha wanja wetu. Na concealer zipo nyingi, kuna MAC, kuna Morphe, kuna LA Girl Pro Concealer, kuna Lashes. Zipo za aina mbalimbali, kwa it depend unapendelea product gani. Lakini mimi products zangu huwa na mix ya makeup, nachanganya products za aina tofauti tofauti ili kupata taste ya aina tofauti tofauti. Yes, kwa baada ya kuchora concealer nitaenda kuchora tena concealer upande wa juu ili kunyoosha wanja wangu vizuri kabisa. Na nyoosha mistari yako vizuri kama ambavyo unaona mimi ninanyoosha, kama jinsi ambavyo ninachora wanja wangu wa lulu. Kwa baada ya kuchora wanja tutakwenda kuhamia katika upande wa eyeshadow. Nita blend concealer zangu vizuri, zile ambazo zilizidi katika wanja nitazisambaza vizuri katika juu ya macho. Baada ya hapo nitakwenda kupaka ile rangi katika macho yangu. Na rangi za macho, kwa sababu nimekwambia ni makeup hii unaweza ukaitumia sehemu yoyote, kwa hiyo it depend. Kwa mfano leo mimi nitakwenda kutumia rangi ya gold na pinki, nikiwa na maana kwamba watu wengine wanapenda kumechisha rangi zao. Kwa hiyo utabadilisha rangi hii kulingana na wewe unahitaji makeup ya rangi gani au unahitaji eyeshadow ya rangi gani. Kwa hiyo nitatumia rangi ya gold pamoja na rangi ya pinki. Ninachokifanya upande wa kulia ndicho nitakachokifanya na upande wa kushoto kama ambavyo unaona. Na nitapaka eyeshadow yangu itakuwa vizuri kabisa.
Yes, kama unavyoona nitapaka na rangi ya pinki upande wa mwisho kabisa wa eyeshadow yangu. Kabla hapo nitaweka glitter zangu, natumia tu kidole changu. Kwa kama utapenda rangi nyingine, ina maana glitter utabadilisha tu, utatumia za rangi tofauti. Yes. Yeah, tutakwenda kupaka eyeliner yetu. Nitachora mstari ambao umenyooka pembeni kabisa mwa nyusi zangu. Baada hapo nitaileta juu ya jicho langu kama ambavyo unaona na kwenda kuchora hapa. Hii tunaita eyeliner. Na eyeliner sio lazima uchore ndefu, kwa utategemea na unapendelea vipi. Lakini mimi leo nimechora ya wastani, sio kubwa sana, sio ndogo sana. Yeah, kwa nitachora na upande mwingine the same. Yeah. Kama unapenda video zangu make sure una like, una share na una comment. Lakini pia kama kuna sehemu ambayo utakuwa hujaelewa, naomba ni taarifu kwa 0657 2926 50. So twende tukaweke kope zetu. Nitatumia tu kope za kawaida, ni kope zangu ni za mkanda. Nitabandika katika jicho la mteja wangu. Nitapunguza kope zangu. Na nitatumia gundi ya bonding kawaida tu. Gundi hizi zinapatikana sehemu mbalimbali, lakini pia kama utakuwa hauna unaweza ukanipigia simu then nikakupatia gundi bei poa kabisa. Kwa kope yangu nitaweka sehemu ambapo nimechorea mstari wangu wa eyeliner. Natumia tu mkono kuweka kama unavyoona, just like very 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 simple way. Yaani ni rahisi sana. Baada ya hapo nitakwenda kupaka primer usoni mwangu. Itasaidia makeup yangu itakaa muda mrefu, itanilindia ngozi yangu na vitu mbalimbali katika swala zima la urembo. Baada hapo nitapaka foundation yangu. Sambaza foundation uso mzima. Kama ni mweupe utatumia foundation nyeupe, kama ni mweusi utatumia foundation nyeusi.
Sambaza vizuri kabisa. Foundation yangu leo nimetumia True Match. Kwa baada hapo nita highlight sura yangu. Nita highlight sehemu ya mashavu, kwenye mshipi wa pua, juu ya mdomo na chini ya kidevu. Nitatumia concealer ambayo ni nyeupe. Isambaze concealer yako vizuri kabisa. Kwa baada hapo nitapaka banana powder.
Sambaza poda yangu ya mwisho. Kwa nitasambaza poda yangu vizuri kabisa. Napulizia finishing spray ili makeup yangu ikae muda mrefu. Mimi natumia Kiss Beauty. Baada hapo nitapaka lipstick yangu, nitaanza kuchora frame ya mdomo kama ambavyo unaona.
Baada hapo nitaweka lipstick ya pinki katikati. Ya, na huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Asante kwa wewe ambaye umetizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama una comment, hakikisha una comment hapa ili tuweze kwenda sawa. Lakini kama unapenda video yangu, unaweza pia ukaniambia. Nikutakie siku ambayo iliyokuwa njema na karibu tena katika YouTube channel hii. 0657 292650 ndio namba ambayo unaweza ukanipata mimi. Lakini pia Instagram mimi natumia Farida Makeup Artist, Facebook natumia FARIDA OTHMAN. Na kwa mahitaji ya huduma zetu, kwa sasa mimi nipo jijini Dar es Salaam, napatikana Tegeta, Tanzania. Namba za simu nilizotaja unaweza ukanipigia simu. Lakini pia kwa wanaohitaji kujifunza makeup live, nafundisha shilingi 50,000 tu, muda ni wiki 3. Yes, kwa wanaohitaji kujifunza nywele kusuka kama ambazo unaziona hapo na style mbalimbali za nywele, nywele nafundisha kwa shilingi 200,000 tu, vifaa ni juu yangu na ni muda wa miezi 2. Lakini naomba endelea kushare, endelea kualika watu wengi sana katika YouTube channel hii ili watu wengi kujifunza YouTube.
Money on the track, yeah. It's the kids, baby.
Channel hii.
Moyo unanikosea, moyo unanikosea, nakaa na wewe, natembea na wewe, nalala na wewe, bado unanikosea.
Na endelea kufuatilia kurasa mbalimbali katika channel hii, Instagram, TikTok na kuna group ambalo kwa wale ambao wanapenda masuala ya makeup
Zungumza nami mchana, zungumza nami usiku, kama ifaya ndotoni tu,
au kutumia makeup au unaweza ukatumia picha ya hapa. Pamoja na
usishindane na kichwa, tumalizane yakaisha, nirudishe maisha, tupu nimekwisha.
basi subscribe, share na kutakia
Moyo